Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu ya afya. Leo tunakwenda kuangalia mada muhimu kuhusu dalili za uvimbe kwenye mfuko wa kizazi, kitaalamu tunaita uterine fibroid. Uterine fibroid, huu ni uvimbe unaotokea kwenye mfumo wa uzazi au kwenye mfuko wa kizazi wa mwanamke, ambapo uvimbe huu sio wa kansa, lakini huanza bila dalili, lakini baadaye unaweza kusababisha madhara makubwa sana kwa mwanamke. Hivyo kutambua dalili zake mapema kunaweza kukapelekea mwanamke huyu kujikinga au mama huyu kujikinga au kuchukua hatua za haraka pindi ambapo hali hii imeanza tu. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama bado hujajiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake. Kwanza, dalili ya kwanza ni kutoka na damu nyingi wakati wa hedhi. Dalili ya kwanza na ya mwanzo kabisa ni hii ya kutoka na damu nyingi. Kwa hiyo mama mjamzito, sema mwanamke anaweza akawa anapata kutoka na damu nyingi sana wakati wa hedhi kuliko kawaida. Kwa hiyo ukiona dalili hii ni vyema kuonana na daktari ili akufanyie uchunguzi. Lakini dalili ya pili, hedhi isiyo na mpangilio. Kwa hiyo unaweza ukapata hedhi katikati ya mzunguko, yaani katikati ya zile siku za kama unatembea siku 21, basi katikati ya siku 21 unaweza ukapata hedhi. Kama ni siku 35, katikati ya siku unaweza ukapata hedhi tena zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo ukiona dalili hiyo sio dalili ya kawaida, muone daktari akufanyie uchunguzi. Lakini maumivu ya tumbo la chini inayosababishwa na pelvic pain mara kwa mara, na maumivu haya yanaweza kusababishwa na kubanwa kwa tumbo, lakini pia kuhamia mgongoni. Kwa hiyo kama unapata maumivu haya mara kwa mara, basi fahamu kwamba hii ni dalili ya uvimbe kwenye mfuko wa kizazi. Dalili ya nne ni shinikizo tumboni, yaani hisia za tumbo kubanwa au kujaa. Unaweza ukahisi kama vile tumbo limejaa gesi au tumbo limebanwa. Kwa hiyo hizi ni dalili ambayo inaweza ikaashiria kwamba una uvimbe kwenye mfuko wa kizazi. Lakini pia maumivu wakati wa tendo la ndoa. Kama umekuwa ukipata dalili hii, basi jua kwamba si dalili ya kawaida, inaashiria kwamba kuna tatizo haliko sawa, hasa kwenye mfuko wa kizazi. Kwa hiyo kuna uvimbe ambao unaweza kaashiria kwamba kuna uvimbe. Kama umekuwa ukipata maumivu wakati wa tendo au baada ya tendo, inaweza ikapelekea ikaashiria hali hii. Dalili nyingine ni kushindwa kukojoa vizuri au kukojoa mara kwa mara. Hii inaweza ikatokana na shinikizo au kibofu cha mkojo kubanwa. Inaweza ikapelekea ikawa sehemu ambapo unashindwa kukojoa, unapata maumivu makali sana wakati wa kukojoa au ukawa unakojoa mara kwa mara. Lakini pia unaweza ukapata choo kigumu, yani constipation. Hizi ni dalili ambayo inaweza ikapelekea ikasababishwa na kubanwa kwa sehemu zinazohusiana na haja ikapelekea choo kigumu, lakini pia ukawa unapata hisia za kuvimbiwa hata kama kila kidogo. Kwa hiyo pia ni dalili. Lakini pia kwa vipimo unaweza ukawa na upungufu mkubwa wa damu. Kwa hiyo kama umefanya kipimo na upungufu mkubwa wa damu mara kwa mara, inaweza ikawa ni inaashiria kwamba kuna uvimbe kwenye mfuko wa kizazi. Hizo zilikuwa ni dalili ambazo zinaweza zikaashiria kwamba una uvimbe kwenye mfuko wa kizazi. Usisite kuchukua hatua pindi unapo dalili hizi, wasiliana na daktari wako au gynecologist kwa ushauri zaidi. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, nikutakie siku njema. Kama bado hujiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake.